Andika hivi asubuhi ya leo, andika hivi: kanuni ya kupanda na kuvuna. Andika kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Nafundisha jamani, somo hili utakapokuwa umelifuatilia vizuri, ukilifanyia vizuri, maisha yako ya kiroho na ya kimwili yatabadilika. Hutakuwa jinsi hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kupanda na kuvuna huwa inamwasili mtu yeyote, awe ameokoka ama hajaokoka, awe ameokoka ama hajaokoka. Hii kanuni inamwasili mtu yoyote. Biblia asubuhi ya leo inasema hivi: maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna yatakoma, wakati wa hari, wakati wa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Sikiliza mpendwa, hivi ulivyo imetokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyofanya. Hivi ulivyo imetokana na wewe mwenyewe ulivyofanya. Maana Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hazihakiwi. Bwana asifiwe. Biblia wakati mwingine inasema kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hii kanuni inamwasili mtu yoyote. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka lakini ana ukarimu wa kutoa vitu, kuwapa watu wengine vitu, wakati wa marejesho utakapokuja vitu vitarudi kwake. Bwana asifiwe. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Inamwasili mtu yoyote, awe ameokoka ama hajaokoka. Na kanuni hii inaanza wapi? Kanuni hii inaanza jinsi maisha yako ya kila siku unavyoishi, na inaanza na namna unavyokiri, unavyotamka, unavyosema, unavyotenda. Bwana asifiwe. Amina, amina, amina. Neno hili katika kitabu cha Mwanzo, huu mlango wa 8 mstari wa 22, ni maneno ya Musa ambayo ameyaandika mwaka wa 1445 hadi mwaka wa 1405 KK, kabla ya Yesu kuzaliwa, ambaye mada yake kuu ni mwanzo. Bwana asifiwe. Na Musa anaandika kitabu hiki kwa sababu gani? Anataka awajulishe wasomaji wake kuhusu habari za msingi kabisa kuhusiana na mwanzo wa dunia ulianzaje. Anataka kuwaonyesha jinsi ambavyo dunia ilivyoumbwa, habari ya ndoa, habari ya miji, habari ya lugha. Bwana asifiwe. Habari ya ndoa, habari ya dhambi, habari inayohusiana na Agano la Kale na Agano Jipya.
Bwana asifiwe. Hii kanuni ya kupanda na kuvuna nimetangulia kusema kwamba huwa inaathiri mtu yeyote. Naamini umesoma Biblia na unaielewa Biblia kwa sehemu. Na kisa cha Esau na Yakobo hakuna mtu asema hakijui. Esau na Yakobo walikuwa ni watoto mapacha. Ni watoto wa Isaka na nani? Rebeka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yakobo anazaliwa alikuwa amemkamata kisigino kaka yake nani? Esau. Na ukisoma Biblia inasema kwamba wakati Rebeka tumboni mwake hawa watoto wanagongana, na alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia hivi, mkubwa mdogo, mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake kwamba mdogo ndio atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa mdogo. Na Biblia inasema hivi, Esau alikuwa ni mwindaji, alikuwa anapenda kwenda kuwinda na kuleta kitoweo nyumbani. Yakobo alikuwa ni mtoto wa mama, alikuwa anakaa nyumbani anapika pika na hivi na hivi na hivi, na wote walikuwa ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nisikilize kwa makini sana. Ina maana Yakobo alikuwa na nafasi kubwa sana ya kujua mambo mengi yanayohusiana na Mungu akiwa pale nyumbani, tofauti na kaka yake Esau. Na ilifika siku moja baba yake Isaka alipokuwa mzee, akasema, akamuita Esau ili kwamba akamtafutie kitoweo, ili kwamba atayarishe chakula kizuri ili waweze kumbariki. Wakati anaondoka kwenda kufanya kazi hiyo, mama yake Rebeka akatengeneza mazingira kumwambia Yakobo kwamba tafadhali, hebu tayarisha huyu mwanambuzi, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ili baba yako akubariki. Alipokuja Esau, baraka zote zimeondoka. Lakini hiki kitu hakikutokea kwa bahati mbaya. Hiki kitu kilitokana na ujinga wa Esau. Kwa sababu siku moja Esau wakati ameenda kuwinda, ameenda kutafuta kitoweo na hajapata kitu chochote. Aliporudi nyumbani akakuta mdogo wake Yakobo amepika dengu. Hakuna mtu ambaye haijui dengu. Amina. Amina. Akamwambia mdogo wake, naomba unipe chakula. Na kwa sababu Yakobo alikuwa anaelewa maana ya uzaliwa wa kwanza, akamwambia kaka yake Esau, ili nikupe dengu, nipe kwanza haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Nipe kwanza haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Na Esau wala hakufikiri, akasema yanifaa nini mimi haki ya uzaliwa wa kwanza halafu nife na njaa? Kama unataka haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, chukua. Kwanza alipozungumza hapa kwa maneno tu hayo, chukua haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, hivi maneno haya yanaonyesha kwamba kulikuwa kuna kitu fulani ambacho amemkabidhi Yakobo. Si hakuna. Si alisema tu maneno kwamba yanifaa nini mimi Ya uzaliwa wa kwanza, halafu nife na njaa. Chukua haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, mimi nipe dengu nile. Alipotamka hivyo, Yakobo akachukua dengu akampa. Alitamka tu maneno, lakini kumbe kwa kutamka kwake tu maneno, ina maana kwamba haki yake ya uzaliwa wa kwanza ilikuwa imeshafanya imeshaondoka. Bwana asifiwe. Sikiliza asubuhi ya leo. Angalia sana maneno unayosema. Angalia sana vitu unavyotamka. Angalia sana vitu unavyoomba na kufikiri. Maana kuna wakati mwingine tunafika kama watu wa Mungu, unaanza kusema mimi, mimi, unalalamika. Mimi, mimi. Utakuwa mtu wa kulalamika. Ukitafakari kushindwa, utakuwa mtu wa kushindwa. Ukitafakari kutokuweza, hutaweza. Ukitamka maneno kama alivyotamka Esau, yanifaa nini mimi uzaliwa wa kwanza? Hutapata chochote. Biblia inatuambia hivi, utakula matunda ya midomo yako. Ukikiri ushindi, utapata ushindi. Ukikiri udhaifu, utakutana na udhaifu. Maana Biblia imesema maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Maadamu dunia hii, ulimwengu huu unavyoendelea kuweko, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautakoma. Ndio kwa maana nimeanza kukuambia kwamba hivyo ulivyo imetokana na wewe jinsi ulivyofanya. Kama ni maskini ni kwa sababu wewe umefanya vitu vinavyohusiana na kushindwa kuwa maskini. Umependa usingizi, umependa uvivu, umependa uzembe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba Adam na Eva kwenye bustani ile ya Eden, alimwambia hivi, ailime halafu aitunze. Nani amekwambia kulima ni dhambi? Nani? Nani amekwambia? Wakati Mungu amemwambia Adam na Eva kwamba nakuweka hapa uitunze hii bustani, uilinde hii bustani. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Ina maana kwamba Mungu anataka kwamba tufanye kazi kwa bidii zote, alafu sehemu iliyobaki tumwachie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome Wagalatia 6. Soma Wagalatia 6 tuanze mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Wagalatia inasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Maana yake ni hivi: mimi ninakushirikisha wewe mambo yote ya baraka za rohoni ambazo Mungu mimi amenikirimia nikuambie. Wewe unatakiwa kunishirikisha mimi mambo yote ya baraka zako za mwilini ambazo Mungu wewe amekukirimia wewe. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Hilo jambo la kwanza.
Sasa shida ya watu wachoyo. Tatizo ambalo tunakutana nalo sisi tuliookoka, tunashindwa kuondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni kwa sababu tunakula mbegu. Kama umepewa mbegu za kwenda kupanda, umepewa karanga, chukua hizi karanga kilo moja, nenda kapande shambani. Lakini wewe hizo karanga unaamua kwenda kukaanga na kuweka chumvi, alafu unakula. Mwisho wa siku unapata nini? Utapata nini? Upati kitu. Lakini atakayepeleka shambani akalima akapanda, wakati utakapofika wa mavuno atavuna zaidi ya kilo hiyo moja ambayo amepanda. Sasa mara nyingi tunapata msukumo ndani ya mioyo yetu ya kuambiwa na Mungu kwamba kitu hiki, shati hili nenda kampe mtu fulani, gauni hili mpe mtu fulani, hii hela mpe mtu fulani mwenye hitaji. Lakini wewe unabana ile hela, unaweka mfukoni. Maana yake unapofanya vile unakula mbegu. Mungu anataka kukukusudia kukubariki baada ya wewe kutoa, ili alete vitu vingine vingi zaidi. Wewe unaviweka, unaweka tu, unaweka. Matokeo yake utaendelea kuwa hivyo hivyo. Ndio kwa maana ninakuambia asubuhi ya leo kwamba hivyo ulivyo inatokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyofanya. Kwa sababu Biblia inasema kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo ndugu zangu, msile mbegu. Mkiendelea kula mbegu mtabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakula mbegu. Mungu anakuambia haya mahindi haya mpelekee yule muhitaji yule, mpelekee yule mjane. Unaweka ndani. Nguo zimejazana nyumbani mwako, yani mwaka mzima hiyo nguo hujawahi kuivaa. Roho Mtakatifu anakuambia hiyo nguo ondoa, tupeleke kwenye maeneo ya umisheni watu wakavae. Wewe unaendelea tu kuiweka kwenye maboksi, zitaliwa na panya. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa vizuri wewe mtu wa Mungu, mpigie Yesu makofi. Hiki ndicho kinachotusumbua, ndicho kinachotusumbua hata kwenye matoleo ya kawaida. Mtu anamiliki 100,000, lakini anakuja anatoa sadaka shilingi 500. Hailingani na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au anakaa na zaka, yeye anafikiri kwamba ni kitu rahisi au kitu kizuri. Mungu amekataza usikae na vitu vitakatifu vya kwake, kwa sababu unapokaa na zaka ambayo ni takatifu ya Mungu, labda tu iwe kwamba umekopa, na yeye amesema kwenye Biblia kama umekopa lazima urudishe na faida kwake ya 5% ya hiyo hela uliyokopa. Lakini sasa wewe umeendelea kukaa na vitu vitakatifu, na kwa sababu unaendelea kukaa na vitu vitakatifu, ndio kwa maana madhara unakutana nayo, vitu vyako haviendi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wagalatia inazungumza. Hebu rudia kuanzia ule mstari wa 7. Shemasi, rudia mstari wa 7.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Tulia hapo hapo. Anasema hivi, tusidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Yaani unavyofanya lazima uvune matokeo yake. Kama unadanganya, watakuja watu na wewe watakudanganya tu. Kama unasema ukweli, na watu watakuja kwako watasema ukweli kwako. Kama ni mwizi utaibiwa. Kama ni mwongo watakudanganya. Amina. Amina. Ulikuwa unaelewa hiyo kanuni? Ulikuwa unaelewa hiyo kanuni? Soma mstari wa 8.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, anayepanda kwa mwili atavuna kwa mwili. Jamani, mara nyingi tumefanya vitu ambavyo si sahihi vya kimwili. Tumewapenda watu kwa sababu ya faida za kimwili. Unampenda mtu kwa sababu ni kabila lako. Unampenda mtu kwa sababu wote mnazungumza lugha moja, Kiingereza. Unampenda mtu kwa sababu yeye ana hela na wewe una hela. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kupanda katika mwili ina maana kwamba kufanya mambo ambayo yanafanana na ulimwengu huu ambayo Yesu hayataki, hayapendi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba atakayepanda katika roho atavuna katika roho. Ukiongozwa na roho utafanya mambo ya kimungu, ya kiroho, na ambayo yatakuletea wewe faida kwenye maisha yako, kutokana na jinsi ambavyo utatumia hii kanuni vizuri. Utatumia kanuni nzuri ya malimbuko, utatumia kanuni nzuri ya changizo, utatumia kanuni nzuri ya zaka, utatumia kanuni nzuri ya dhabihu. Soma mstari wa 9.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Bwana asifiwe. Tusichoke kutenda nini? Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Kabla hatujaondoka katika dunia hii tutavuna. Usichoke kutenda mema. Fanya mambo mema. Fanya vizuri na usichague mtu wa kumfanyia mambo vizuri. Ameokoka, hajaokoka, we mfanyie vizuri. Lakini zaidi mfanyie vizuri zaidi mtu ambaye ameokoka. Tukaribishane sisi kwa sisi, tupeane vitu, tuangaliane, tuhudumiane. Maana kazi ya kanisa duniani ziko kazi tatu tu: kumwabudu Mungu, kuufikia ulimwengu na kuhudumiana sisi kwa sisi. Mambo matatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kutenda mema. Na tusichague kwa kumfanyia mambo mema. Soma mstari wa 10.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Biblia inatuambia hivi, kadri tupatavyo nafasi basi tutende mema kwa watu wote. Jamani, sisi tuliookoka ni barua. Watu hawatatusema vizuri Kwa sababu ya maneno yetu tu. Jamani, maneno matupu Waswahili wanasema hayavunji nini? Mfupa. Sisi tunatakiwa kuwa kielelezo kwa vitendo. Umeingia kwenye bajaji, umemkuta mtu mwenye bajaji, unaona hawezi kujilipia nauli, na wewe una nauli, mlipie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fanya vizuri. Amin. Amin. Amina. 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 Sikiliza. Wewe majambazi unawafahamu? Nakuuliza, majambazi unawafahamu? Majambazi unawajua? Eti hivi majambazi hawafanyiani wema? Majambazi kwa majambazi hawafanyiani wema? Wameenda kuiba mahali, mmoja wao amepigwa risasi, wao wanamwacha? Wanafanya? Wanabeba, wanaondoka naye. Na wanaenda kumsaidia mbele ya safari. Lakini jina lao wanaitwa nani? Wanabadilika. Jina lao wanaitwa nani? Majambazi. Hii kanuni inamwasili mtu yoyote. Asubuhi ya leo zingatia sana nilichokuambia. Hivi ulivyo imetokana na jinsi ulivyofanya. Kama unataka maisha yako yabadilike, yafanye upya, uwe mtu mpya, anza kubadilisha, anza kupanda vitu katika ulimwengu wa roho, katika maisha yako. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa vitendo, uwe mtu wa kuwahi ibada, uwe mtu wa kumpenda Mungu, uwe mtu wa kupenda matoleo ya namna mbalimbali, uwe mtu wa kupenda huduma za namna mbalimbali. Yesu atakutokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama utazingatia maneno haya, utashangaa, utaendelea kukaa humu ndani na ataokoka mtu mgeni, ataingia humu ndani na utashangaa kwamba yeye anapata mabadiliko makubwa sana, kwa sababu anazingatia haya ambayo ninayafundisha. Kwa nini? Kwa sababu Waswahili wanasema sikio la kufa huwa halisikii nini? Dawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Mimi nakwambia ukweli na ninakusemea ukweli. Sikiliza. Hata siku moja sitakuita hapa madhabahuni kukwambia wenye milioni moja moja njoo panga mstari na baraka maalum. Huo ni uongo. Eti laki tano tano njoo simama hapa nina baraka, huo ni uongo. Kanuni hii mnayokufundisha asubuhi ya leo, nimekuambia kwamba usile nini? Usile mbegu. Kile kitu ambacho wewe unasukumwa kukifanyia kazi, pengine una uwanja unasukumwa na Roho Mtakatifu anakuambia toa uwanja ule, uza, ili kwamba tukajenge nyumba ya nani? Ya Mungu. Toa uwanja. Una cherehani, toa cherehani tuuze, tujenge nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Toa, usile mbegu. Kama unataka kubadilika, usile mbegu. Ukila mbegu utaendelea kubaki hivyo hivyo jinsi ulivyo. Kwa nini? Kanuni ya kupanda na kuvuna huwa inamwasili mtu yeyote. Biblia inasema apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa. Tusichoke kutenda mambo yaliyo mema.